Hivi huyu Bacca yuko serious kweli na kiatu cha mfungaji bora nini? Au ndo mbio za sakafuni huishia ukingoni? Bwana bwana, tumetoka kushuhudia dakika 90 za kipute cha ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kati ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prison, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi mnono kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 4-0. Imekuwa mechi nyingine ya kuendelea kuongeza matumaini kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga waliokuwa wameikatia tamaa timu yao. Young Africans wameweza kupata magoli matatu katika kipindi cha kwanza, goli la kwanza likiwekwa kambani na Clement Mzize katika dakika 13 ya mchezo, goli la pili likifungwa na beki Ibrahim Hamad Bacca katika dakika 41 ya mchezo, na goli la tatu likikwamishwa wavuni na mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube. Goli la nne la klabu ya Yanga limewekwa wavuni na yule yule mfungaji wa goli la pili beki Ibrahim Hamad Bacca, na linakuwa goli lake la nne katika msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 2024-2025. Big news ni kwamba Ibrahim Hamad Bacca ndiye top scorer wa klabu ya Yanga kwa sasa, akiwa anaongoza kwa magoli 4, akiwa sawa na mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Na big thing ya leo ni kwamba Ibrahim Hamad Bacca ndiye aliyeibuka nyota wa mchezo katika mechi ya leo, yani man of the match. Kama unakumbuka, siku kadhaa nyuma Ibrahim Hamad Bacca aliwahi kusema kwamba anatafuta nafasi ya kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu wa 2024-2025. Swali ni je, unaiona nafasi ya Ibrahim Hamad Bacca kuondoka na kiatu cha mfungaji bora msimu huu? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super Travel ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.